Tukiwa katika siku 16 za kampeni za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tunapenda kutambua mchango mkubwa na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Jukwaa la Kiuwezeshaji Kiuchumi la Wanawake. Ukiachana na kazi zote ambazo wanazifanya, ila pia watu hawa wamekuwa chachu kubwa katika kupambana na vitendo vya kikatili ambavyo vinatokea katika jamii. Na leo tumetembelea kitongoji cha Dinginayo, kata ya Nyalumbu, wilaya ya Kilolo mkoani Iringa. Hapa tupo na viongozi wa kata ya Jukwaa la Wanawake kata ya Nyalumbu. Kwanza tungependa kuwatambua. Karibu mama.
Asante sana kwa kupata nafasi hii. Kwa majina naitwa Mwajuma Mgeveke. Katika jukwaa hili mimi ni mtunza hazina.
Kwa majina naitwa Monica Godelo, mimi ni mwenyekiti jukwaa la kata ya Nyalumbu, lakini pia ni katibu jukwaa la wanawake uwezeshaji kiuchumi wilaya, lakini ni katibu msaidizi jukwaa la wanawake mkoa.
Kwa majina naitwa Zainabu Kaiwanga, mimi ni mjumbe wa jukwaa kata ya Nyalumbu, pia ni mwenyekiti wa jukwaa la kitongoji cha Ilula Sokoni.
Asante sana. Tungependa kufahamu hali ya ukatili hapa kata ya Nyalumbu ipoje?
Hali ya ukatili hapa Nyalumbu bado ipo. Kwa nini nasema ipo? Kwa sababu baadhi ya wazazi wanashindwa kutoa ushirikiano na wanajukwaa. Kwa hiyo mwanajukwaa unapokuwa umepata taarifa za ukatili, unapofuatilia muhusika anakuwa haonyeshi ushirikiano, kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana. Ndio.
Ndiyo, na vitendo gani hasa ambavyo vinatokea katika vikatili ambavyo vinatokea sana katika hii kata yenu ya Nyalumbu?
Asante. Vitendo ambavyo vinatokea vya ukatili vya mara kwa mara kwenye hii kata ya Nyalumbu kuna ubakaji, ulawiti, lakini pia vipigo vikali na matusi.
Ndio.
Na tumepokea mara nyingi na tumekutana na ulawiti na ubakaji kwa watoto hasa wadogo wa kuanzia chekechea, shule ya msingi hata sekondari pia.
Na nyinyi kama sasa viongozi au watu wa majukwaa haya ya kiuwezeshaji kiuchumi wanawake, kazi kubwa ambayo mnaifanya katika haya matendo ya kikatili ambayo yanatokea ni ipi?
Moja ya kazi ambayo tunaifanya, moja ni kuibua matukio. Kwa mfano matukio ya ubakaji.
Ndio.
Wameshatufahamu kwamba tunashughulika na mambo ya ukatili. Wamefika watu wengi hapa wanapohisi kuna jambo linatokea la ukatili, tumekuwa tunapewa taarifa na watu wenye moyo wa kupenda watu mambo yaendelee yawe sawa. Tumepokea taarifa kutoka kwa raia wema pia, hasa matendo ya ubakaji na ulawiti. Tumepokea taarifa kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kusema haya, kuna ushirikiano pia kwa watu wengine ambao wanajua kuna mambo yanafanyika ambayo sio ya sawa, wamekuwa wakitoa taarifa, wamefika kwa kutufuata majumbani, lakini pia kwa kutupigia simu.
Ndio. Ndio. Asante sana. Na pia tungependa kufahamu ushirikiano kati ya watu wa jukwaa na serikali upoje kuhakikisha haya matukio yanafanyiwa kazi.
Ushirikiano na serikali ya kijiji au kwa kata ya Nyalumbu, ushirikiano upo. Isipokuwa serikali itakupa ushirikiano yule aliyefanyiwa ukatili, aidha mtoto wake, aidha ni mke au mume, hawataki kuonyesha ushirikiano.
Ndio. Kuonyesha ushirikiano. Ndio.
Shida ndipo inapoanzia, sababu unaweza ukakuta huu ni ukatili unaoonekana, ukiingilia alafu mwenyewe aliyefanyiwa ukatili akakugomea, shida inakuja hapo, litatokomea vipi kama aliyekatiliwa haonyeshi ushirikiano?
Ndio. Haonyeshi ushirikiano.
Shida ndipo ilipo, lakini tunajitahidi na serikali zetu za vitongoji na serikali yetu ya kata ya Nyalumbu, tunajitahidi walau kupambana ili tuone kitu ambacho kinaweza kikatusaidia tukatokomeza ukatili, hasa kwa wale ambao wanafanyiwa ukatili. Kuwa mweni wazi. Kwa mfano, wanaume ni wachache sana kujitokeza.
Ndio.
Tunagundua kuwa huyu mwanaume mke wake anamfanyia ukatili usio wa kawaida. Tunaendelea kuwapa elimu kwa jamani, kuna milango sasa hivi ambayo inatetea wanaume.
Mkikaa mkibweteka, unaweza ukakuta unakufa bila kusaidiwa.
Ndio.
Kwa hali hiyo jitokezeni, tuwape muongozo ambao unaweza ukakufanya ukashindwa kukatiliwa.
Ndugu watazamaji, kama tulivyosikia kina mama, inaonekana kwamba moja ya changamoto ni wahanga kutoa ushirikiano pale ambapo wanakutana na changamoto hizi za kikatili. Ningependa kutoa rai kwa wananchi na watazamaji wote kwamba tunapokutana na matendo haya tutoe ushirikiano, tutoe taarifa mahali husika, ikiwemo pamoja na watu wa majukwaa ya kiuwezeshaji kiuchumi wanawake, ila pia ustawi wa jamii, ila pia watu wa dawati la jinsia na sehemu zote ambazo zinahusika. Tunaomba muendelee kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok at IOP Tanzania na Instagram Ilula YWCA. Bye.